Kuna mzimu mbaya umeingia katika kijiji chetu, na mzimu huo ulibisha hodi katika nyumba hii. Sasa nikashangaa wewe unaanza kukimbilia porini.
Hivi Kingi, unajielewa? Maana tangu asubuhi hapa mimi sijaondoka. Ninachokumbuka uliingia ndani kulala. Baada ya hapo kuna mambo yalitokea hapa nyumbani hata siyaelewi. Lakini kilichonishangaza ulikimbilia porini. Nilipojaribu kukuita haukutaka kurudi. Na ulimwacha mdogo wako akitapatapa hapa chini. Na hukumsikiliza wala hukutaka kumsaidia. Unajua mume wangu mimi sikuelewi.
Mke wangu, naomba niende ndani nikapumzike.
Epi, ni kitu gani uelewi hasa? Mwache kaka akapumzike, akiamka tutaongea naye vizuri, na hii sio hali ya kawaida. Kwa mwache akapumzike, akiamka tutaongea naye tujue kisa na mkasa.
Wewe mlinzi wa kijiji, mbona unaogopa?
Wewe ni nani ambaye umekuja katika maisha yangu?
We mtoto tu, hata kiganjani hujai. Nataka kusaidia zidi ya homa na mke wako. Lakini nakuruhusu uende huko unakokwenda, na kama ukishindwa kupata msaada huko unakokwenda, nakuruhusu uje hapa, kisha niite mlinzi wa kijiji, mlinzi wa kijiji, nitakuja kukupa msaada. Naamini umenielewa.
Nije hapa nisaidie? Uchizi nini?
Karibu ukae chini. Karibu ukae chini. Hapo umefika. Ndi mimi mganga Mandege. Naomba ukifika hapa hapa hakuna jambo litakaloshindikana, bali mimi ni mwenyewe ndo naweza. Kila jambo naweza. Karibu sana kijana wangu. Niambie nini shida?
Mganga, mimi mke wangu leo asubuhi ameumwa ugonjwa wa ghafla. Baada hapo nikampeleka hospitali kubwa, lakini matokeo yake hatujapata dawa yoyote na tukaambiwa dawa yake haipo, ni ugonjwa wa ajabu sana. Hivyo kuna mtu alinielekeza kwako, ndio maana nimekuja, nahitaji msaada wako.
Ha! Ha! Hebu komu kijana kwanza. Nimeona. Nimeona. Nimeona kijana. Tatizo ni kubwa sana.
Sasa mganga, kama ugonjwa ni mkubwa sana, mimi unanisaidiaje sasa ili mke wangu aweze kupona?
Migambo wote katika kijiji hiki wanateketeza familia zao sababu ya viburi vyao. Ondoa kiburi cha kiapo ulichoapa wakati wa migambo na chagua kati ya kuipoteza familia yako kisa kijiji kisiyokuwa na shukrani, au uikomboe familia yako.
Mimi nimekuja hapa, msaada unahitaji, naomba unipe dawa ya kumsaidia tu mke wangu. Mambo mengine hayo naomba tuachane nayo kwanza.
Mimi sina dawa ya kuweza kuutibu ugonjwa huo, kwa kuwa ugonjwa huo ni wa ajabu sana, sijawahi sikia wala kuuona hata kwa mababu zangu. Mke wako yuko hatarini sana.
Sasa mganga, kama ugonjwa ni mkubwa sana, mimi unanisaidiaje sasa ili mke wangu aweze kupona?
Wakati unafika hapa, kuna mgeni ulikutana naye, huyo ndiye atakaye kusaidia. Ninachokuomba umsikilize yeye ili mkako apate kupona, au fanya chaguo lililokuwa sahihi kwako. Achana na mambo ya ulinzi hayo.
Sawa sawa mganga.
Nenda kijana, sina msaada wowote upande wako. Kafanya hivyo kama nilivyokuelekeza. Naomba nafasi ya kuishi tena, maana nimefanya kama unavyotaka mkuu.
Je, kwa hiyo mnahitaji nini kutoka kwangu? Kwani Jitu bado mzima? Mjitokeze sasa, mbona kama mnaniogopa?
Ndiyo, Jitu ni mzima na dawa za mke wako zipo mikononi mwake. Hivyo tunaomba tukutumie wewe kulinda kijiji chetu.
Siwezi kuwatumikia na siwezi kuwa pamoja na ninyi kwa sababu Jitu ni adui mkubwa sana kijijini kwetu, na mimi nilikula kiapo kipindi nakabidhiwa haya majukumu ya mgambo, hivyo siwezi kukiangamiza kizazi chetu. Na msahau ninyi kuwa na mimi, na msijisumbue kunishawishi mimi Afande Mkolea, hamtonipata.
Sisi hatuna mambo nyingi. Ukihitaji msaada wetu utatukuta hapa hapa.
Mke wangu. Esther. Wewe mke wangu. Esther. Mke wangu. Esther. We chawa. Chawa Jitu. Chawa Jitu. Jitokeze tuzungumze kiume sasa. Naona umekuja hadi nyumbani kwangu. Namuhitaji mke wangu. Jitokeze sasa.
Tumekubembeleza vya kutosha. Sasa tunahitaji jibu moja kutoka kwako. Kama unamhitaji mke wako, basi kubali kuwa chini yetu ili uweze kujenga kijiji.
Niko tayari. Niko tayari kuungana na nyinyi, lakini nimpate mke wangu kwanza.
Ni kweli umekubali kuwa chini yetu?
Ndio, nimekubali. Lakini kwa sasa namhitaji mke wangu kwanza, kwa sababu mke wangu ni mgonjwa. Hawezi kuvumilia mazingira kama haya kwa hali aliyokuwa nayo.
Tulikuwa tunasubiri tu ridhaa yako ili mpango wako uweze kukamilika.
Nasisitiza, nipo tayari kufanya kazi na ninyi, ila tu nitakapompata mke wangu akiwa salama.
Mke wako huyo hapo anakuja.
Yuko wapi? Yuko wapi? Ah, mke wangu. Ah, mke wangu, uko sawa?
Niko sawa. Vipi mume wangu? Mbona mimi sikuelewi?
Unajua mke wangu, mimi nilikuwa nakupambania wewe ili hali yako uweze kupona. Na tangu ulivyoamka asubuhi, ile hali yako ilikuwa inanichanganya sana. Tulipotoka hospitali, nilikuacha pale umelala na mimi nikaenda hadi kwa mganga. Lakini sijapata msaada wowote. Nilichogundua mke wangu, adui yetu ni Jitu, ndiyo aliyesababisha ugonjwa wako.
Mume wangu, Jitu? Mbona mimi sikuelewi? Kuna nini kwani? Uliporudi tu kutoka kazini, na mimi niliamka nikaenda shambani. Nimeng'olea maharage na sasa hivi narudi ndo tunakutana hapa. Lakini hivi unavyonizungumzia ni kama viini macho kwangu. Mbona kama pepo mbaya amekupitia? Inatakiwa tumtangulize Mungu kwenye hiyo kazi yako. Alafu unawezaje kwenda kwa mganga bila kunishirikisha mimi?
Shida ya wewe mke wangu, hauamini haya mambo ya uganga uganga na mizimu. Lakini hiyo ipo. Tatizo mke wangu, unaamini sana mambo ya huyu Mungu wako.
Mungu ndio muweza wa yote. Na wewe ungekuwa unamtanguliza Mungu katika mambo yako, haya yasingekupata. Lakini mume wangu, hii sio sehemu ya kuongelea. Twende tukaongelee nyumbani. Hapa sio mahali salama.
Aya, sawa mke wangu. Wewe nikutushe kuone tuende.
Nakwambia kweli, hiyo mimba sio yangu. Hapo natoka.
Amadi, mimi ndo mwanaume wako wa kwanza kulala naye ni wewe hapo.
Nakwambiaje? Uwe toka, yani sikutaki. Mimba upate huko alafu uje unisingizie mimi?
Amadi, sasa mimi hapa siondoki.